Kutoa fedha ya ruzuku. Kwa hiyo ni lazima fedha hii itumike vizuri na afaidike mkulima wa mwisho. Kwa hiyo tumekubaliana na makampuni na nimewaambia nitawafutia leseni hata awe kama ni mkubwa kama nyumba. Yaani mimi sitaangalia jina, sijui ni Export Trading, sijui ni Yara, sijui ni OCP, sijui ni nani, kama hawatofata ambacho nimetoa maelekezo ndani ya hizi siku mbili katika mkoa. Mimi nasema tu ukweli. Hawa importers wengine hawautaki mfumo. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale wakakwambia mfumo uko down. Wanaweza wakakujibu serikali haijafanya nini? Haitulipi, si ndio? Sasa kama serikali haiwalipi, kwa nini wanajaza magodauni ya Sumbawanga nani mbolea? Mwaka kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ruzuku tutaendelea nayo. Tuna project kwamba bei ya mbolea baada ya miaka mitatu ndio inaweza ikarudi chini. Baada ya wakati tunajenga hizi distribution network ambazo tumekubaliana na nimewaagiza TFRA kwamba vituo vyote ambavyo tutahitaji vifunguliwe karibu na wakulima, na DC kaniomba lita 800 ya mafuta kwa ajili ya magari kubeba kutoka mjini kupeleka wapi? Bondeni. Na TFRA tayari nimeshawaagiza watatumia kituo cha mafuta kilichoteuliwa, wanahitaji Jipsa, kilichoteuliwa na serikali, watatoa kuponi kwa ajili ya hizo lita 800. Mkoa una coordinate na maagrodila kwa ajili ya kupeleka mbolea wapi? Bondeni, kule ambako wakulima wapo.
Mheshimiwa Bashe, kama ulivyoona ukanda ule ni ukanda muhimu na mkubwa sana, ukanda wa bonde la Ziwa Rukwa ambao ni maarufu kwa kilimo, lakini pia kilimo cha mchele. Kule tunahitaji uhakika wa skimu za umwagiliaji ili wananchi waweze kunufaika pakubwa eneo lile, lakini pia mbolea kama ambavyo umesema.
Sumbawanga kuna changamoto moja. Kuna huu mfuko wa pembejeo ambao ulikuwa unasaidia wananchi, sasa umesitishwa. Naomba turudishie.